Tumekuja hapa kwa ajili ya mradi ambao unaitwa ni Adolescent Girls and Young Women, yaani ni mradi wa wasichana balehe na wanawake vijana, wasichana wanaobalehe na wanawake ambao wako kwenye. Kwa hiyo hapo tunazungumzia hasa miaka 15 hadi 24, lakini huu mradi utaenda mpaka kwenye umri wa miaka 10. Kwa hiyo tutachukulia miaka 10 hadi 24. Huu mradi unakuja kufanya hayo. Takwimu za ukimwi hapa Tanga zimekuwa mara mbili linganisha na mwaka 2013-14, wakati tulifanya utafiti ilikuwa asilimia 2.4 kwa Tanga watu walikuwa wanaishi na virusi vya ukimwi, ilikuwa na asilimia 2.4. Lakini 2016-17 imedouble, imekuwa asilimia 5. Sasa katika mikoa ambayo kiwango cha maambukizi imedouble, nafikiri kama mikoa kama 6 hivi, takriban mikoa kama 6 au imeongezeka kwa kiwango cha juu, ni pamoja na Tanga. Kwa hiyo kuchagua Tanga kuwepo kwenye mradi huu sio bahati mbaya, ni kwa sababu takwimu zinatuelekeza kwamba lazima tuweke nguvu hapa Tanga pia katika miradi mbalimbali inahusu kudhibiti virusi vya ukimwi. Sasa tunataka kuwalinda watoto wa kike.
AMREF ndio watekelezaji wa moja kwa moja ambayo kimsingi watakuwa wanatekeleza pamoja na halmashauri. TACAIDS ni mratibu au msimamizi tu. Naombeni mumpe ushirikiano mkubwa sana mtu wa AMREF ili aweze kufikisha hicho ambacho kimepangwa. Ishirikisheni halmashauri, mkurugenzi yuko hapa, mupange naye pamoja kwa kupitia wataalamu wake au yeye mwenyewe kadiri vile ambavyo mnavyotaka kujipanga, ili muende wote pamoja kwenye boti hilo. Matokeo kufikiwa mazuri ni lazima mipango mizuri iliyotokea mwanzo. Mnapotekeleza shuleni kule, kama kuna kitu cha kuboresha, semeni muda wowote. Ndio maana unaitwa mradi. Mradi maana yake ni muda wowote ule unaweza kuboreshwa katika utendaji kama inafaa, bila kukiuka misingi. Usiseme kuwa hili halinihusu eti kwa sababu hela haziingii shuleni kwangu. Hakuna uhusiano kati ya hela, ila kuna uhusiano kati ya majukumu uliokuwa nayo. Ninaombeni sana sana sana. Sisi wengine.
Hii fursa iliyokuja itaenda kuweka msingi, na tukiwa na vikundi vya kiuchumi vya vijana kwenye bomba la mafuta ambao mradi mkubwa ambao utaingiza watu wengi hapa, utahitaji watu wa kutoa huduma kama za vyakula na bidhaa zingine. Kwa hiyo vijana wakipata miradi wanaweza wakaingia kwenye supply chain ya kwenye utekelezaji wa bomba la mafuta, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwatetea hao. Tutahakikisha kwamba pale kwenye fursa ya kuwa na kikundi ambacho kinaweza kikawa kinazalisha sei mboga mboga kwa ajili ya watu watakao kuwa hapa wengi, basi hivi vikundi viweze tukavilinki viweze kuzalisha na kusupply kwenye mradi, ili mradi utakapoisha uache matunda kwetu hapa.
Tanga huwa tunakwendaga kusemea matokeo, na matokeo ya semina hii utayasikia na utayahakikisha kwa kuja kuyaona. Tuna watu mahiri sana wa kutekeleza miradi vizuri kwa ufanisi, na ninaamini mradi huu una tija kwa sisi wakazi wa halmashauri ya jiji la Tanga. Kwa hiyo TACAIDS mtusaidie pia kuweka utaratibu wa hawa wenye parking, wenye viwanda, kuhakikisha haya maeneo yanalindwa kuwakinga watoto wetu. Ukiangalia hata kwenye shule mwaka huu tu kuna semina zimeanza kutolewa za maambukizi ya HIV kwa watoto. Lakini Tanga tuna vyuo, kuna wazazi huko. Mheshimiwa Katibu Mkuu umesema hapa kuwalinda wale wa vifaranga, lakini kuna wazazi huko mikoani wanatuletea watoto hapa na nauli ya kuja tu. Mkurugenzi anajua na dokta pale anajua, wanaleta na nauli ya kuja, mtoto akapangiwe chumba, ale chakula, apate na pesa ya ada hapa hapa. Wapo siku akikosa huyo, mnaita nani? Mnaita nani? Sponsor. Siku akikosa huyo sponsor, mtoto analia, anakuja kwetu sisi madiwani, leo nimekosa hela ya kula. Lakini mtoto huyo katoka Singida, Katoka Dodoma, katoka mkoani huko, mzazi kamwambia kuna chuo cha utumishi kule, nenda kasome. Kaja hana ada, hana hela ya kupanga chumba, hana hela ya kula, lakini kaja. Kwa hiyo kila siku mtu ana sponsor mpya.